Abarai nigo bagenderete komomochi yokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua ase keri bagoteba buna okogania goturubania omorembe ime y'ense ya Kenya gokwanera mang'ana aywo agotebekana buna nogochererwa kwa abanto ime y'ense ya Kenya. Nigo batire buna eywo nemeroberio ya gesiasa yokong'aina abakenya. Aya nigo bayakwana ase omosankano ime y'ebunge Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii eywo orengete gosira ebiombe oo anene bari bokonyora oboke na bari bagokora obonchoreri obokoboke omoroberi okoragwa n'omokonyi bw'omorai bwense Kithure Kindiki amo na abarai bande ase ensemo eywo.
Yetu mnaleta Kenya ni kwa nini? This is the drama we've been telling Kenyans. Hata hizi abduction zote mlikuwa mnasikia in the previous in recent months. Most of them zimepangwa na huyu jamaa wa Wamunyoro anaitwa Gachagua. I am telling you. Interest ya huyu mtu ni kuhakikisha ya kwamba Kenya haina amani, Kenya ianze vita mapema, Kenya ianze kukosana. Na sisi kama hii jamii yetu hapa very hard working ambao tuko Kenya mzima, hatuwezi ruhusu Kenya ikose amani, especially sisi community ya kutoka hapa Kisii. Tunaishi kila mahali, Thika tunaishi, Eldoret tunaishi, kila mahali. Ukianza kuvuruga amani mapema hii, hata before elections, na kuanza kututishia maneno ya amani na maneno mengine, we are telling you, shame on you, it is not going to work. 2027 will be the most peaceful election ever.
Kazi ni kudanganya na kuhakikisha kwamba Kenya hii hakuna kitu mzuri ambaye inaendelea. Wakati tulikuwa tunawaambia hizi sarakasi zilikuwa zinatangazwa za abductions, huyo huyo bwana anajua, watu wengi walifikiria ni mzaha. Sasa Kenya mzima imejionea.
Kuja tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuweze kusongesha Kenya yetu mbele. Hawa wale ambao wanapiga siasa ya chuki, siasa ya fitina, siasa ambaye haina adabu, tunawaambia wakwende mbali. Sisi kama Wakenya hatuwezi kubali turudishwe ile siasa ya 2007. Sisi kama Wakisii, ile 2007 tuliteseka sana, na hatuwezi kubali mtu aturudishe ile siasa.